Kumekuwa na utamaduni, Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa baraza, na jambo hili lazima sio tu tunaliongea ndani ya TALGWU, lakini pia hata nyinyi wenzetu ambao mpo katika ngazi ya juu TUCTA, nao pia mkalipigie kelele, na sisi serikali tunaendelea kulisemea na miongozo itakuja. Wako baadhi ya watu haitoshi kumuondoa kazini mtumishi mpaka waende wakamtoe pia kwenye magazeti. Lakini wanapokwenda kwenye magazeti, Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa baraza, jambo ambalo linakera na kudhalilisha, wanakwenda kufika mbali na kueleza hata sababu gani zilizomfanya mtu afukuzwe. Sisemi ili kuwatetea watu ambao wanakosea, lakini tukumbuke tangazo la kumfukuza kazi mfanyakazi haliwi ndiyo final katika kueleza tatizo la mtu. Ukumbuke mfanyakazi huyu anayo haki ya kutafuta haki sehemu nyingine, ikiwemo kwenye sehemu za mahakama. Unapokwenda kutoa tangazo kuwa umemfukuza mfanyakazi, kabla jambo hili halijaamuliwa na ngazi nyingine, endapo mfanyakazi ataona kwamba ninayo haki ya kukata rufaa, kwa mfano kwenye vyombo kama mahakama, manake ni kwamba kinachotokea unadhalilisha na utu wake. Ni wajibu wetu kuliona hilo, na ndiyo maana kwenye utaratibu wetu wa serikali na taasisi nyinginezo, unapoomba kazi iko sehemu ambayo tunakuhitaji ueleze kama umewahi kufanya kazi sehemu yoyote. Maana yake ni nini? Kama ukituambia kwamba mimi nimewahi kufanya kazi katika shirika fulani, ni wajibu wetu sisi tunaotaka kukuajiri upya kuuliza shirika lile kama wewe uliondoka kwa jinsi gani. Wewe vitendo vya kutoa matangazo ya kwamba huyu tulimfukuza kwa sababu moja mbili tatu, si vitendo vya kiungwana. Na kama waziri ninayesimamia kazi, nataka waajiri wote wanaofanya hivi waache mara moja.